Polisi katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wanamzuilia mwanamke mmoja anayesemekana aliwaua mabintize watatu wa umri wa miaka 4, miaka 3 na mwingine wa umri wa miezi 6 Jumamosi usiku. Mwanamke huyo wa umri wa miaka 29 kutoka kijiji cha Thogoto anasemekana baadaye alijaribu kujinyonga. Na huko Meru, mwanamume mmoja anashukiwa kumuua mkewe na mwanawe wa kiume wa umri wa miaka 5. Wakazi wa kijiji cha Thogoto, eneo bunge la Kikuyu, walipigwa na butwaa na kuhuzunishwa na kitendo cha kinyama cha mwanamke huyo wa umri wa miaka 29 anayesemekana kuwaua wanawe watatu Jumamosi usiku. Babake wasichana hao wa umri wa miaka 4, 3 na miezi 6 anayesemekana kuwa kazini usiku wa tukio hilo alibubujikwa na machozi. Majirani wanasema mshindo mkubwa kutoka nyumbani kwa mwanamke huyo kuliwafanya kuhisi kuna jambo limetendeka.
Ile kitu ya kwanza tuligundua, watoto wake wanakuwa very friendly to us. So ukifungua mlango tu kwanza, wakisikia ni kama ni shosho, wanakimbiaga, wanakukumbatia. Sasa hatukupata mtoto hata mmoja.
Kimya kisichokuwa cha kawaida cha mabinti hao ambao kwa kawaida huwa wachangamfu, hata hivyo, kuliwafanya majirani kujiuliza maswali zaidi.
Sasa mimi nikakimbia kutafuta watoto. Kufika tu kwa bedroom, kumbe watoto wamelazwa already, watoto walikufa, hata walikuwa baridi. Ndio nasema.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kikuyu Ronald Kirui alithibitisha mauaji hayo akisema uchunguzi umeanzishwa.
The mother wanted to take her life, but luckily the neighbors came to rescue her and we have her in our custody. She's going to tell us more about what transpired. But from the preliminary investigation, we believe that this is likely to have been a family conflict.
Miili ya wasichana hao watatu imepelekwa katika makafani ya hospitali ya Thogoto PCEA. Wakati huo huo, mwanamke mmoja wa umri wa miaka 39 na mwanawe mvulana wa umri wa miaka 5 walipatikana wameuawa katika sehemu ya Mitunguu, Imenti Kusini, kaunti ya Meru. Mumewe mwanamke huyo anashukiwa kuhusika na mauaji hayo. Naibu kamishna wa kaunti ya Meru Richard Kongoren amethibitisha mauaji hayo akisema huenda yalitokana na mizozo ya kifamilia.
Vile vile bwanake alikuwa mhubiri, pastor, na hao watu wameishi miaka 2, isipokuwa mwanzo mwanzo wa mwaka huu walikuwa na issues ya kifamilia, na maoni ya babake ilikuwa kwamba watengane, kila mtu aishi kivyake, lakini kufikia mwezi mmoja uliopita walirudiana pia.